Wanaonyesha vile vile talanta zao mbele ya rais kule kwenye kaunti ya Nakuru. Ni kilele tu cha tamasha hilo, mtazamaji, ambalo lilikuwa limefanyika kwenye kaunti ya Nakuru kwenye fainali zake. Hapa studio nitakuwa tunarejea kwenye mazungumzo sehemu ya pili ya kipindi ikiwa ni jarida, na nitakuwa namhusisha Mheshimiwa Alpha Miruka ambaye ni mbunge wa Bomachoge Chache, na vile vile nitakuwa namhusisha Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Karibuni sana na asante kwa kuja.
Asante.
Naam, naona tumetumbuizwa pia sisi tukiwa hapa studioni, si rais tu peke yake, tukiwa tunaangalia vile vile talanta za wanafunzi wetu ambao waliweza kushindana na kuibuka washindi kwenye fainali za tamasha la muziki. Lakini tukirejea hapa studioni, mada ya leo ni mazungumzo ya maridhiano. Tumeona kuna ile kamati ya kiufundi ambayo inaendelea kufuatilia masuala ya zile ajenda na kuzileta pamoja kutoka pande zote mbili kuweza kujua ni yapi ambayo yatakuwa yanawasilishwa kwenye seneti kama ajenda ambazo zitakuwa zinahusisha katika mazungumzo haya. Na hayo yakiendelea kutokea, kuna hisia nyingi ambazo zinaendelea kuibuka. Tukiangalia kuna viongozi walio kwenye kamati pande zote mbili. Ukiangalia mbunge wa Kiharu ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la taifa na vile vile mbunge wa chache katika bunge hilo, akisema kwamba viongozi wanaohusika katika mazungumzo ya maridhiano hawafai kusikiliza kelele za watu walio nje. Lakini kwa upande mwingine tumeona viongozi upande wa serikali wakiwa pia wanatoa matamshi yanayoonyesha ni kwamba hawana imani na yale mazungumzo. Wakenya wanafaa kushikilia hatua ipi ama wanafaa kuangalia mtazamo upi? Kwa sababu ni kama kuna viongozi ambao wana mawazo kinzani na hili linaweza kuwa na tofauti katika pia mtazamo wa Kenya katika mazungumzo haya ambayo yanatarajiwa kuwa na manufaa. Tukianza na Augustine.
Asante sana. Ukisikia Wakenya wanalalamika inamaanisha kana kwamba ingawaje mazungumzo yanaendelea pale, ile matumaini ya matokeo mazuri kutoka katika ile mazungumzo imeshatia shaka. Kwa nini? Viongozi wa pale ndani wanaambia wananchi, nyinyi msiwe na wasiwasi na kitu inaendelea hapa nje. Lakini unapata wale viongozi wanaosuta ile kamati ni wale viongozi wengine. Tukijaribu kuangalia hata naibu wa rais anajaribu kusema kana kwamba wacha mazungumzo iendelee, lakini sisi tuendelea kupanga nini? Kupanga kazi. Inamaanisha kwa njia nyingine au la, wao ile mazungumzo ingawaje imeweza kuwekwa pale iweze kuzungumza kwa niaba ya wananchi, serikali kana kwamba kanasema inaitumia kama njia ya kupunguza makali ya upinzani ili wapatie fursa nzuri ya kufanya nini? Ya kufanya kazi. Ukijaribu kuangalia kwa hiyo upande mwingine, so unaona wanajaribu kusema hii mazungumzo, je, ingawaje tunakuwa na hii mazungumzo, je, kunaweza kuwa na matokeo mazuri? Na hiyo ni swali kila mtu anauliza, kwa sababu ukijaribu hata kuangalia zile ajenda zimeweza kuletwa pale hata kutoka upande wa serikali, unapata haihusishi mwananchi wa kawaida. Na katika ile mazungumzo, kumbuka ile mazungumzo pia jinsi inavyowekwa iko na kiwango chake. Kuna zile vitu inaweza kuzungumzia na ikuwe na matokeo, na kuna zile vitu inaweza kuzungumzia kukose kukuwa na matokeo. Na zile vitu, kumbuka zile vitu upinzani wanataka kuzungumzia pale ni kama ni hali gharama ya maisha. Na kumbuka gharama ya maisha ni kazi ya serikali, haifai kuzungumziwa pale. Na ukijaribu kuangalia pia serikali pia jinsi the agenda wameweza kuleta pale inahusisha jinsi wataweza kuweka upinzani kuwe ifanye kazi vyema. So ukijaribu kuangalia kwa njia moja au nyingine, wananchi inafaa wasikize wao wanasiasa, wajue nia yao iko wapi, kwa sababu wale watu katika ile mazungumzo pia ni wanasiasa, na kile kinasemwa pale nje, kumbuka inaenda mpaka pale kwenye boardroom. So I think wananchi inafaa wasikize sana wanasiasa wanasema nini, na itaweza kuwasaidia kujua kana kwamba matokeo yanaweza toka mazuri ama yanaweza toka mabaya.
Na Mheshimiwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro tulimwona Jumapili akisema kwamba mazungumzo haya ni kupotezea serikali muda, na tumeona pia vile vile aliyekuwa gavana wa kule Kilifi pia akiwa anatoa matamshi tu ambayo yanaonyesha ni kwamba kana kwamba hana imani na mazungumzo hayo. Na hili linafaa kuweka Wakenya katika mwelekeo gani? Wakenya waamini nani? Wale wanaosema kwamba mazungumzo yatakuwa na mafanikio na ni kitu kizuri, ama wale ambao wanaonyesha hawana imani na mazungumzo haya?
Unajua, kwanza Wakenya tuko pande mbili. Saa hii mazungumzo ni side mbili. Side moja ni ya Kenya Kwanza, that's the ruling government, and side nyingine ya upinzani, that's Azimio. Kwa hivyo Mkenya mwenye Azimio ni ngumu sana kumconvince kwamba mazungumzo side ya Kenya Kwanza inaweza leta matunda. Na Mkenya mwenye ako serikali side ya Kenya Kwanza, naye anaona hii mazungumzo ni ya kupoteza muda, wacha serikali iliyo ofisini sasa iendelee na kazi. Lakini sababu gani hiyo mazungumzo ikakuja? Ni ile hatukuwa na tulikuwa na furugu kidogo kidogo katika nchi ya Kenya. Uliona maandamano ikazidi sana mpaka Kidogo izidi unga. Sasa ndio sababu wakaamua wacha wakae na kikao. Kwa hivyo kwa matumaini yangu sasa wacha Wakenya wa focus kwa kikao, sababu watu wameshateuliwa, wamekaa Bomas, tuliambiwa by Ijumaa tutakuwa na agenda zenye zimeafikiana. Sasa wacha tu focus kwa wale walioteuliwa, tuache wengine wa siasa hapa nje. Hawa wako kwa ile sasa. Unajua saa hii watu wenye wako na mambo saa hii ni wale kamati, ile kamati yenye ya mazungumzo. Wacha tungoje Ijumaa tuone agenda ni gani.
Tuone.
Lakini kwa saa hii agenda ya serikali ni tofauti, agenda ya upinzani ni tofauti.
Na upinzani ni tofauti. Katika suala la ajenda kama alivyotaja mheshimiwa, ukiziangalia zile ajenda tano kwenye kila upande, ajenda ambayo inaonekana kuwa inawiana katika pande zote mbili ni ile ya masuala ya IEBC. Nyingine zote zinajisimamia kitofauti. Tuwe na matumaini kwamba kutakuwa na ajenda zinazowiana na zitawasilishwa siku ya Ijumaa, kwa sababu upande wa serikali kama ulivyotaja, umesema swala la gharama ya maisha ni la serikali, ni kazi ya serikali, lisiwepo kwenye mazungumzo, na upande wa upinzani umeshikilia kwamba ndio ajenda nambari moja, na kuna lile swala la vile vile afisi ya kiongozi wa upinzani.
Upinzani kwa
Tuwe na matumaini gani kama Wakenya tunaosubiri ile siku ya Ijumaa kuangalia ajenda ambayo imejumuishwa?
Ukijaribu kuangalia hizi mazungumzo, ukijaribu kuangalia Mkenya wa kawaida hawezi faidika kupitia hizi mazungumzo, hawezi faidika kwa sababu ukijaribu kuangalia hata zile ajenda za kiserikali na ajenda ya kiupinzani hapo awali, tukingojea Ijumaa, unajaribu kuangalia serikali ilikuwa inasuta jinsi inaweza weka upinzani katika hali hiyo, ijaribu kuwatafutia ofisi fulani waweze kufanya kazi. Na upinzani nasema kana kwamba sisi hapana, hatuna haja na hii ofisi, tunataka tuzungumzie mambo na hali ya maisha, wale watu waliouliwa njia za kisio za kihalali. Hiyo sasa inahusu wananchi. Lakini sasa wakati tumerudi chini tunazungumzia mambo na uchaguzi. Kumbuka hii kamati si kazi yao kuamua. Kazi ya wale watu wanaweza zungumzia mambo na uchaguzi ni hawa wabunge wetu tumeweza kuwachagua pale katika nini? Katika bunge. Wao kama kuna kitu yote inafaa ifanywe, wao ndio inafaa wafanye, waweze kuzungumza. Alafu ukijaribu kuangalia ile kamati, ile nguvu yake ya kufanya kazi ndio ile mambo wanaweza kujadiliana pale hiwe ya manufaa kwetu. Lazima bunge iweze kuipatia nguvu tosha. Jaribu watafute pale, hata kama ni an act of parliament, iweze kuwapatia nguvu ili wakitoka pale yale watakayokubaliana pale iwe na nguvu, na si kwa manufaa wao peke yao, but kwa manufaa kwa nini? Kwa wananchi. Lakini wananchi inafaa wajue kana kwamba ingawaje mazungumzo yanaendelea, na hata utaona Ijumaa wakati itakapofika, wananchi hawataweza kufaidika sana. Ni wanasiasa wataweza kufaidika, nao wanasiasa ni wale watu wako pale katika ile mazungumzo. So as much as, kumbuka kazi ya Mkenya ilishaisha. Kazi ya Mkenya ilikuwa ni kupiga kura na kufanya nini? Hakwenda. Na hata leo tukisema kana kwamba tumeweza kuzungumzia mambo na uchaguzi, tuseme kana kwamba Raila Amolo Odinga alishinda, tunaenda tunafanya nini? Ama tuseme rais wetu alishinda, tunafanya nini? Unapata hatua zetu ziko na changamoto za kuendelea. So watatufungulia tu ile the box that we don't want to go. So mimi nadhani wacha mazungumzo yaendelee kwa sababu inaleta amani katika nchi. Lakini mwananchi wa kawaida inafaa jue kana kwamba hii mazungumzo haiwezi wasaidia kwa njia nyingine au la, haiwezi.
Na mheshimiwa, nimeona ukicheka wakati Augustine aliposema hayana manufaa kwa mwananchi wa kawaida.
Unajua amenifurahisha vile anaongea jamaa mwenzangu anaongea vizuri. Lakini anatakikana ajue kila, unajua hata katika gari huwezi hasa kudharau mwenye pambu ya gari, mwenye anakuwekea fuel kwa gari yako kwamba gari yako ni mpya, kuna miguu.
Hisia zako ni gani?
Hiyo gari kama haina fuel haiwezi songa. Unanielewa? Kwa hivyo hiyo mazungumzo ni ya maana sana katika Mkenya. Nataka nisisitize hiyo jambo. Number one, usipochagua an IEBC chairman who's pande mbili zimekubaliana, kwa hivyo kutakuwa na furugu. Kwa hivyo mwananchi atakuwa na amani. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana katika Mkenya wa kawaida. Kwa hivyo kuafikiana kwa hizo kamati mbili kwamba sasa this is the procedure to select an IEBC commissioners including the chairman. Wakiafikiana, huo ndio mwanzo wa amani. Because hiyo ndio jambo kuu katika sarakasi za upinzani. Because anafikiria kwamba kama serikali inaweza achiwa hiyo nafasi ikichagua watu wake, hivyo hivyo tena 2027 itakuwa na shida. Ajenda ya pili katika side ya serikali ni CDF. Ukumbuke CDF, Constituency Development Fund, is not anchored in the law. Kwa hiyo katika hizo agenda ukumbuke hiyo kamati sahi si legal, it's not by the way, yani sio kamati ya streets hapo. Imekuja bungeni, tumeihitimisha, tumeidiscuss. Kwa hivyo kile kitakacho shughulikiwa katika ile kamati kitakuja bungeni na kitakuwa sheria. That's why one of the agendas ya serikali ni kuanchor CDF katika our law, iwe CDF iwe halali sasa. Isiwe wakati kila mwaka kila tamu CDF inakuwa shida. CDF inasaidia Mkenya sana.
CDF sasa ndio inapeana watu basari. CDF ndio inajenga mashule. Kwa hivyo hiyo ni jambo la muhimu sana linalohusisha Mkenya wa kawaida. Wacha nikuambie hapa nje watu wanateseka sana. Kwa hivyo ukitoa CDF, Wakenya wengi watateseka because CDF ndio wanapea basari. I want to give you an example, Hadia. Kwa constituency yangu mimi nimepea watoto wote wanaenda university basari. Na nimewapea mtoto mwenye hajiwezi kabisa 10,000, cheki 10,000. Mwenye ako na mzazi mmoja cheki 8,000. Na mwenye ako na wazazi wote cheki 7,000. Lakini katika county wametoa 2,000 kwa mtoto wa shule wa secondary. Are you seeing the gap between now the impact of CDF na county? Hatuna national kit yenye iko na basari kando na basari. Kwa hivyo ukiangalia kitu yenye inaguza Mkenya wa kawaida ni CDF. Na hiyo ndio jambo ajenda moja katika makutano. Kwa hiyo umenielewa hapo?
Nafikiri utakuwa ni kuomba Mungu iwe miongoni mwa ajenda zitakazoafikiwa, kwa sababu sasa hivi kamati
Iko miongoni wakikubaliana. Kwa hivyo nataka kuambia mwenzangu vizuri kwamba ajenda zitakazokuwa katika mkutano ziko za maana sana katika Mkenya wa kawaida.
Naam, mheshimiwa ana uhakika kwamba ajenda yake ambayo anaipigania ya masuala ya mgao wa CDF utakuwepo kwenye ajenda ambazo zitakuwa zimeteuliwa na kamati ya kiufundi.
Na mengine mengi.
Swala lingine ambalo kama tulivyotaja linaingiliana kwa pande zote mbili ni la IEBC. Swala la IEBC ni swala la kisiasa, linahusisha vyama vyote kwa sababu ni mambo ya kupiga kura na vyama vinavyopiga kura sio vile vichache ambavyo vipo pale, ijapokuwa kuna pande mbili ambazo zimehusishwa, lakini sio vyama vyote ambavyo vitakuwa na usemi. Swala hili linapojadiliwa itahitaji viongozi wa vyama wengine ambao hawapo kwenye ile mazungumzo hawajawasilishwa kichama wawepo, au litaachiwa tu bado ile kamati na itakuwa ni sawa, wataridhika na yale maamuzi?
Hapo ndo kuna shida. That's sababu nikakwambia hii kamati kwa zile vitu zinaweza zungumzia mambo kama mambo na uchaguzi ni mambo ya nini? Mambo ya wabunge pale kwenye bunge, si nje ya bunge. Watu wameketi mahali, watu wawili, vyama mbili zinaweza kuamua, kwa sababu kumbuka, mambo na uchaguzi iko katika katiba yetu, umeona, na iko hata na sheria, njia vizuri ya kuchagua wale viongozi ama kamati ya uchaguzi. So watu wengine wawezi kaa mahali wakaweza kujichagulia that sisi tumeamua tunataka watu wawili watatu, wataka watu wawili watatu. Hiyo ni hiyo si demokrasia. Haiwezi saidia hata wale zile vyama. Kumbuka si vyama zote ziko pale katika mazungumzo.
Naam.
So kama ni pendekezo zao, then wacha tuseme kana kwamba tumeifungua katika vyama zote. Na kumbuka ndio watu waweze kuamua mambo na uchaguzi, lazima kukuwe na public participation.
Naam.
So ndio tukuwe na public participation, lazima turudi katika bunge. So kuna zile ajenda hazifai kukua katika hili mazungumzo. Tukijaribu kuziweka pale katika hizi mazungumzo, tumeweza kufungulia Wakenya wengine nje, tumeweza kutoa demokrasia.
Naam.
Wacha niseme kitu moja mheshimiwa amesema hapa, mambo na CDF. Swali linafaa tujiulize, ni mara ya kwanza hii CDF tunataka kuileta kama jambo lipya ama ni kitu imekuwa? Ni kitu imekuwa, na ni kazi ya kina nani? Ni kazi ya ndugu zetu, that's why tumewachagua. Inafaa waende pale walete, kama ikuwa imewekwa katika sheria, waweze kuitafutia sehemu fulani, sema kana kwamba imekuwa ikisaidia wananchi tangu jadi, tangu hii serikali tangu 2010, na ni jambo la maana sana. So tena hii mambo na CDF haifai kuzungumziwa that kuna watu wawili watatu wamekaa mahali. Hiyo inahusu Wakenya, ni kazi ya wabunge, tumepigia kura.
Mheshimiwa, maoni yako ni yapi? Kwa sababu maoni anayoyaibua Augustine.
Unajua ako sawa, lakini anatakikana ajue wale wamechaguliwa pale, they are representatives of Wakenya. Ni kama sasa mimi mbunge wa Bomachoge Chache, I'm representing the entire constituency, mawazo, nia zao zote lazima zipitie in one person. Kwa hivyo wacha tuelewane kwamba agenda zote ziko sawa. Na agenda, unajua ukisema kwamba ukumbuke, how do we select the commissioners panel? Ni watu wanateuliwa, wanaenda kufanyisha wengine, wana apply interview, ndio tupate wenye wakihitimu katika hizo position zote wawe katika hizo nafasi zenye wajaze hizo pengo. Sasa hao wenye wanaenda kufanya hiyo process ni akina nani? Lazima pande zote mbili zielewane kwamba katika pande ya religion tuwe na watu wangapi, katika pande za vyama tuwe na watu wangapi. Hiyo chopo sasa ukielewana ni watu wangapi na wakidistribute kwa amani, hiyo sasa wakienda kukaa chini kufanya hiyo process mzima, hapo Kenya iko ndani. Kwa hivyo tu accept kwamba mazungumzo yanayoendelea Bomas ni mazungumzo ya maana sana.
Lakini nikisalia kwako mheshimiwa, bila kukataa hoja uliyoitoa, hili jukumu la masuala ya IEBC kama tunavyolifafanua linaonyesha kuhusisha Wakenya, public participation, linaonyesha kuhusisha vyama vingine ambavyo havijawasilishwa moja kwa moja katika kamati ya kiufundi.
Yeah.
Ni swala ambalo tunafaa kuliachia kamati ya watu 10 Ama tunafaa kuja kuangalia kwa upande mwingine, kwa sababu ni swala ambalo kisha baadaye litarejea na litakuwa bado na mtafaruku iwapo watu wengine hawajahusishwa?
Unajua, kumbuke kamati iliyoteuliwa saa hii kwa mazungumzoni, saa hii kila kiama imeingia upande fulani. Ukiingia katika Kenya Kwanza imeabsorb vyama mingi sana. Most of the parties ziko Kenya Kwanza, zingine kwa Azimio ziko Kenya Kwanza. Kwa hivyo hao wenye wamechaguliwa pale, their interests bado ziko katika vyama zao. Kwa hivyo ukiona Kalonzo hapo ni Wiper, ukiona Wandayi the minority leader, hiyo ni ODM. Kwa hivyo bado katika hiyo kamati kuna interests za vyama zote, they have been catered. Ukumbuke ni kidogo unaweza pata chama chenye hakina side katika hiyo ndio kitaumia. Kitu ya kwanza. Ya pili, katika sheria yetu ya Kenya kuna vile watu huteuliwa kuingia kujaza ofisi za serikali. Kwa hivyo tukija commissioners of IEBC including the chairman, tuko na sheria. Lazima awe ametimu kiasi fulani, he must apply. Kuna kamati itachaguliwa kwenda kuwafanyisha interview, na nielewa. Kwa hivyo hizi vitu zote ziko na sheria vile tunatakana kuzifanya. Lakini najua changamoto ni ipi? Hii process inatakana kuwa transparent, acceptable and accountable in both parties. Kwa hivyo upinzani lazima ihakikishe kwamba mwenye atakuwa katika ile panel ya kuchagua ni mtu mwenye roho zao zinakaa chini zinatulia kwamba atafanya kazi safi. Lakini wachie pande ya serikali ikichagua hao watu wote, kutakuwa na cheche katika upinzani kwamba hawa watu watafanya kazi mzuri. Kwa hivyo kwangu kamati iko sawa na kila mtu interest zake ziko catered kwa hiyo kamati.
Mi sikatai, kamati iko sawa kabisa. Na nimesema wacha mazungumzo yafanye nini?
Yafanyike.
Yaendelee. Lakini sasa zile ajenda tunazungumzia pale, wacha ziwe ajenda zinafaa kuzungumziwa pale. Unajua hatuwezi kubali kurudi Misri kwa mara ya pili. Ile kwa hii serikali iliyopita kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa handshake. Ile handshake ile watu wale zile maneno wazungumzia pale watu waliweza kukubaliana na upinzani na serikali ilikuwa ni IEBC. Ukijaribu kuangalia the four commissioners wenye wale dissent, wale waliweza kupendekezwa na serikali, na kumbuka hata upinzani ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imekubali. Hatutaki kukuwa na IEBC yenye iko na duty of care kwa upande moja ya serikali ama upande moja ya nini? Ya upinzani.
Upinzani.
What happens to an independent person mwenye anataka kuwa rais? Inamaanisha yeye hana commissioner pale mwenye yeye alipendekeza. So nadhani ndio tuweze kuwa na uchaguzi unaofaa moving forward. Lazima tukue, tujue, lazima tutafute njia ya kuhakikisha that wale macommissioners tunaweza wapatia kazi pale hawaegemei pande yote ya kisiasa. Wakiingia pale, mimi sikumtafuta mheshimiwa hapa, Machogu hakupropose mtu, wewe hapo kupropose mtu. Wale ni watu walichaguliwa katika nafasi inayofaa na walihitimu. Nakumbuka sisi tumeweza kuteseka kupitia. That's why ingawaje waliamua, watu watatu waliamua, lakini kuna wengine wale wanasema hapana, sisi hatujakubaliana. Nakumbuka hiyo ndio hata ukiangalia pale mahakama kuu haikuweza kudefine the roles of other commissioners. Kazi yao ni nini? What happens kama the entire commission imekataa na chairman anakubali, tunaenda wapi? Haikuweza kuwa defined. So mimi nadhani ndio tuweze kuwa uchaguzi wa haki na wanasiasa pia waweze kuridhika wakati wanapoteza, ni kana kwamba tuchague hao makomishona kupitia sheria, si watu wengine wakae mahali waweze kupendekeza watu.
Na unafikiri ni swala ambalo tunapofika siku ya Ijumaa tutakuwa tunaona iwapo limeorodheshwa mwanzo katika zile ajenda, na inapofika seneti basi kama pia seneti watapitisha ama watakuwa na maoni kama yako.
Hiyo haiwezi kosa. Swala IEBC lazima likue.
Hiyo lazima ikuwe.
Na tutakuwa
Zingine ndio hatujui.
Hiyo ni lazima hiyo.
na bila shaka tutakuwa tunaangalia jinsi itakavyoendeshwa.
Hiyo lazima.
Nitakuwa narejea baada ya pumziko fupi na nitakuwa nataka kupata maoni sana ya mheshimiwa kuhusiana na hili. Hizi ajenda zinaonyesha kumnufaisha nani, nani atakuwa amepoteza, kwa sababu kama swala la CDF limekuwepo lakini halipo kwenye sheria na wabunge wangeweza kuliweka kwenye sheria lakini wameliorodhesha pale. Je, hii ni njia fupi ama shortcut ya kulipeleka kwenye sheria bila wao kufanya kazi yao, ama vile vile mwelekeo utakuwa ni gani? Mtazamaji, nitakuwa na